Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Wewe ambaye hujapata, wewe ambaye hujapata, nani ulitamani kuwa nalo lakini huna uwezo wa kupata? Kumbe wote mna uwezo wa kupata. Basi nunua. Nilitaka nikununulie. Ni somo zuri la baraka. Mbona Masai umenichekea? Nataka nirudie? Sirudii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka kufundisha omba ukue kiroho katika Kristo na kulitunza vazi lako la wokovu kwa ajili ya omba ukue katika Kristo na kulitunza vazi lako la wokovu kwa ajili ya ushindi wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Nataka kuzungumza kidogo kama ilivyo desturi naposema swala la kukua, kama ilivyo desturi ya mtu. Kwa hiyo unayeandika, kila kilichozaliwa huwa kinatazamiwa kukua. Kila kilichozaliwa huwa kinatazamiwa kukua. Kila kilichozaliwa huwa kinatazamiwa kukua. Na sio hali ya kawaida kuona kilichozaliwa hakikui. Kama ilivyo katika muktadha huu wa kila kilichozaliwa hutazamiwa kukua. Kama mtu au mtoto akizaliwa kimwili anatazamiwa kuongezeka na kukua, ndivyo ilivyo pia kwa ukuaji wa kile kilichozaliwa kiroho. Kila mtu anapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yaani anapookoka au anapozaliwa mara ya pili, mtu huyu anategemewa kuwa na ukuaji wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kila anayezaliwa, moja ya kitu kinachoandaliwa wakati wa kuzaliwa atakachopokewa nacho ni vazi. Ni vazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuna vazi la kimwili analopokelewa nalo mtu anapozaliwa na kuviringishwa au kufungwa fungwa nalo. Na kiroho, tunapozaliwa mara ya pili, liko vazi linaloitwa vazi la wokovu, tunavikwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tufungue kitabu kile cha Isaya 61. Nataka nianzie hapo. Isaya 61 mstari ule wa 10. Tutasoma mstari huo mmoja tu wa 10. Isaya 61 mstari wa 10. Naomba tusome kwa pamoja. Isaya 61 mstari wa 10. Nami naomba tusome kwa sauti pamoja. 1, 2, 3. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki, kama bwana harusi ajipambavyo kwa kilemba cha maua, na kama bibi harusi ajipambavyo kwa vyombo vya dhahabu. Turudie tena mstari huo. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu, amenifunika vazi la haki. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo mlango wa 16. Ufunuo mlango wa 16. Tutakwenda na wewe kwa spidi kidogo. Ufunuo mlango wa 16 mstari wa 15 tu. Ufunuo 16 mstari wa 15 tu. Naomba tusome katika jina la Bwana. Tazama naja kama mwivi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi wala wakaiona aibu yake. Turudie kusoma 1, 2, 3. Tazama naja kama mwivi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nataka ni andika haraka haraka kidogo kabla sijazungumza hii ninayotaka kuzungumza. Vazi au mavazi ni nini? Au nini maana ya mavazi? Au nini maana ya vazi? Vazi ni nguo ambazo huvaliwa na mtu. Kwa haraka haraka. Vazi ni nguo ambazo huvaliwa na mtu ili kufunika mwili au sehemu zake, au sehemu zake. Vazi ni nguo ambazo huvaliwa na mtu ili kufunika mwili au sehemu zake. Pia mavazi huwa na makusudi mbalimbali. Narudie. Vazi ni nguo ambazo huvaliwa na mtu ili kufunika mwili au sehemu za mwili wake. Mavazi huwa na makusudi mbalimbali. Kwa mfano, kusudi la kwanza huwa linakusudiwa kukinga mwili dhidi ya baridi au jua au hali ya mazingira ya hewa yaliyopo katika huo wakati. Narudia tena. Mavazi huwa na makusudi mbalimbali. Moja, hukinga mwili dhidi ya baridi au jua au hali ya mazingira ya hewa yaliyopo wakati uliopo. Lakini pia mavazi huwasilisha ujumbe kwa watu wengine. Naandika andika haraka haraka. Huwasilisha ujumbe kwa watu wengine. Wale ambao tuko hapa, unaweza kushare link ya online kwa watu wengine ili waweze kutufuatilia. Unaweza ku watag friend zako, unaweza kushare link na wao ili waweze kushirikiana na sisi katika ibada hii. Vazi huwakilisha ujumbe kwa watu wengine kwa kuonyesha mtu fulani ni sehemu ya kundi fulani au jamaa fulani. Vazi huwasilisha ujumbe kwa watu wengine kwa kuonyesha mtu fulani ni sehemu ya kundi fulani au jamaa fulani. Kwa mfano, nisema asubuhi kuna mavazi ya kidini kwa jinsi ya mwili, kuna mavazi ya kijeshi, kuna mavazi yanayowakilisha kabila. Si ni sawa eh? Kuna mavazi yanayowakilisha tabaka la watu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata juzi juzi nilisikia wanazungumzia swala la vazi la taifa, sijui, si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe. Vazi linawakilisha ujumbe kwa watu wengine, kuonyesha mtu fulani ni aina ya sehemu ya kundi fulani au jamaa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa turudi kwenye maandiko. Kabla ya kurudi, unaweza kuandika. Historia pia inaonyesha tangu kale aina ya vazi ilibeba kiashiria cha jambo fulani kiroho na kimwili. Narudia, historia inaonyesha tangu kale vazi au aina ya vazi fulani ilibeba kiashiria cha jambo la kiroho au la kimwili kwa mtu au kwa eneo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaporudi kwenye somo linapozungumza swala la vazi la kiroho, turudi kwenye mstari wa 15 wa Ufunuo na tunaenda kwenye kitabu kile cha Isaya, tuone tena ile mistari ili nisogee. Tazama naja kama mwizi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi, asiende uchi, hata watu wakaione aibu yake. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye Isaya 61. Isaya 61. Turudi pale kwenye Isaya 61. Isaya 61 mstari ule wa 10 tu. Isaya 61 mstari wa 10 tu. Nitafurahi sana katika Bwana, nafsi yangu itashangilia katika Mungu wangu, maana amenivika mavazi ya wokovu. Mwambie mwenzako mavazi ya wokovu. Mguse begani, mwambie mavazi ya wokovu. Amenifunika vazi la haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeanza na kueleza mambo machache ambayo umeandika kwamba vazi lina maana, na kila familia kwa desturi zimekuwa na aina fulani ya vazi, lakini vazi pia ni kiashiria cha kitu fulani cha kiroho na kitu fulani cha kimwili kwa mtu au katika eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, ukienda maeneo ambayo waganga wanafanya kazi zao, hawavai mavazi yanayofanana na mavazi ya kila mtu. Anapofanya uganga wa kwake, ana aina ya vazi na rangi maalum. Wana rangi nyekundu, wana rangi nyeusi, wana rangi nyeupe. Sawa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni rangi ambayo inaweza ikatumika na ni aina fulani ya vazi. Kuna dini zinatambulisha watu kwa mavazi. Sasa nataka kuzungumza hapo kidogo, kwa sababu nataka kuzungumza vazi la kiroho, vazi la wokovu. Mtu yeyote anapozaliwa mara ya pili, kuna aina ya vazi la kiroho analovikwa. Na hili vazi la kiroho sio vazi ambalo kwa jinsi ya nje linaonekana, ila ni vazi linalohusiana na masuala ya kiroho, na hilo lina kazi kubwa kuliko vazi la nje tunalolivaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vazi hili la kiroho, tunaposoma kitabu cha Ufunuo, Biblia inasema Wakati Yohana anafunuliwa habari za Kristo juu ya waliookoka, waliozaliwa mara ya pili, anasema heri yule ambaye anakesha ili kuyatunza mavazi yake, asije akaenda uchi akapata aibu. Haya mavazi ya kiroho tunayovikwa wakati tunazaliwa mara ya pili yana kazi yake. Isaya anasema nitafurahi sana, nitashangilia kwa sababu Bwana amenivika mavazi ya wokovu. Amenivika, amenifunika kwa vazi la haki. Kila aliyezaliwa mara ya pili kuna aina ya vazi amepewa ambalo anapaswa kuwa nalo, na hili vazi lina kazi ya kumchukua, kumpeleka viwango fulani. Nitazungumza kazi ya mavazi haya. Mungu anapotuvika haya mavazi ya wokovu, kuna aina ya maisha anategemea, kwa sababu kuna level ya maisha inakwenda na aina ya vazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Nisikae hapo, nisogee. Tunapozaliwa mara ya pili tunavikwa mavazi. Mavazi haya yana kazi maalum. Nikupe mifano michache ya kazi za mavazi haya kiroho. Mifano michache na kazi ya mavazi haya kiroho. Kazi ya kwanza ya mavazi haya tunapovikwa kiroho ni kuficha aibu. Ni kuficha aibu ya mtu au ya mali. Tukisoma kwenye kitabu kile cha Ufunuo 16 mstari wa 15, sema tazama naja kama mwivi, heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu wakaiona aibu yake. Mwambie mwenzako, kazi ya mavazi ya kiroho ni kuficha aibu. Mwangalie usoni, mwambie ni kuficha aibu. Mwangalie usoni, mwambie ni kuficha aibu. Sasa nisikilize. Kuna aibu ambazo shetani angetamani tuzipitie, angetamani tuwe nazo. Kuna aina ya mateso na aibu kwenye maisha shetani angefurahia tuwe nayo. Mungu tunapozaliwa mara ya pili anaachilia, tunavikwa vazi la wokovu. Kazi ya vazi hili tunapaswa kukua nalo. Wakati tunakuwa nalo, linakwenda na sisi, linazuia aibu ambayo shetani angetamani tuishi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia msisitizo ulioko pale, anasema heri akeshaye kuyatunza mavazi yake. Wangapi hapa kwa jinsi ya kawaida nyumbani mnakesha na mnatunza mavazi mnayoyavaa? Mnakesha kuyatunza. Sio rahisi eh? Kuna mtu anaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Vazi la kawaida huwezi kulitunza kwa namna ya unakesha saa zote unaliangalia pale kwenye kabati, si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Unalipasi, haiwezekani ukawa unakesha kulitunza vazi la kawaida. Lakini angalia, anazungumza swala la vazi la wokovu. Anasema heri akeshaye ili kuyatunza mavazi. Okay. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu vazi la kiroho lina thamani kubwa kwa mtu. Vazi la wokovu lina thamani kubwa kwa mtu. Ndiyo maana unaona kwa nini sasa shetani anaweza akapambana na watu mara nyingine akawapora mavazi yao, akawaibia, wakajikuta wanaenda uchi kwenye ulimwengu wa roho, kwa sababu anajua wakiwa na yale mavazi thamani yao inakuwaje. Kwa sababu vazi la kiroho lina kitu kikubwa sana kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nimesema kazi ya kwanza. Kazi ya pili. Kazi ya pili ya vazi hilo kiroho. Kazi ya pili ya mavazi. Kazi ya pili ya mavazi ni nguvu, ni kutia nguvu au kumwekea mwenye hilo vazi nguvu na hadhi. Nguvu na hadhi. Hadhi. Hadhi na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema neno hadhi, hadhi nazungumza swala la ubora. Amen. Nazungumza swala la heshima. Nazungumza swala la thamani. Bwana Yesu asifiwe. Mithali 31. Mithali 31 mstari wa 25. Haraka haraka tu tunamaliza. Mithali 31 mstari wa 25. Tusome wote kwa sauti moja, mbili, tatu. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake, anaucheka wakati ujao. Okay. Nguvu, tusome tena wote kwa sauti moja, mbili, tatu. Nguvu na hadhi ndio. Mbona hatusomi? 1, 2, 3. Nguvu na hadhi ndiyo mavazi yake. Ehe. Anaucheka wakati ujao. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Mavazi yanaweza kubeba nguvu, yanaweza kubeba hadhi. Okay. Vazi la kiroho limebeba nguvu na limebeba hadhi. Vazi la wokovu limebeba hadhi. Kila aliyevikwa aina ya vazi la wokovu baada ya kuzaliwa mara ya pili alipewa hadhi fulani, alipewa na aina ya nguvu fulani ili kuface na kukabiliana na wakati unaokuja mbele yake. Okay. Kwenye mavazi kumebebeshwa nguvu na hadhi ya kukabiliana na wakati ujao. Kuna mtu ananielewa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia. Kama umevikwa vazi la wokovu, kuna aina ya nguvu za kiroho, kuna aina ya hadhi au ubora au viwango au thamani uliopewa kupitia vazi ulilopewa. Sasa Biblia inasema heri akeshaye kuyatunza. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya hayo mavazi kuna aina ya ubora, kuna aina ya ukuu. Vazi la wokovu likiharibiwa au likiondolewa au likichanwa au likiibiwa, huyu mtu anapoteza hadhi, anapoteza ubora, anapoteza nguvu, lakini anashindwa kukabiliana na nyakati zilizoko mbele. Kuna mtu ananielewa?
Ndio maana nasema heri akeshaye kuyatunza hayo mavazi ya wokovu. Kwa nini? Kwa sababu yakipata shida na wewe unashindwa namna ya kuface wakati unaokuja. Kuna mtu ananielewa? Sikia, lile neno anaucheka wakati ujao haitokani tu, haijaja tu pale, ni andiko limeletwa tu pale. No, ni andiko linalokuja baada ya mavazi yake kuwa na nguvu na hadhi. Hebu muulize mwenzako, bado una vazi lako la kiroho? Kama una vazi lako la kiroho, unakoelekea unapaonaje? Maana yake kiwango cha nguvu na hadhi ya wakati unaokwenda unaonaje? Je, unasikiaje ndani? Huu wakati unaokuja kuna kitu nakiona kigumu zaidi kuliko ulikotokea? Kwa sababu nguvu ya kukupa kuface ule wakati unaokuja inatokana na aina ya vazi ambalo unalo. Naongea na mtu. Wangapi bado tuna mavazi ya wokovu? Inua mkono juu. Watu nafikiri hii sio suti, sizungumzii suti. Mnanisikia? Vazi la wokovu ni tofauti na suti na nguo yako ya kitenge na sketi na blausi. Na mtu ananielewa? Ni kitu cha kiroho kikubwa sana ambacho na mara nyingine hakizungumzii sana kanisani. Unanisikia? Ndio maana vazi lako likipotea, kumbuka, vazi lako likipata shida na jina lako linaanza kupata shida. Nakufundisha hapa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vazi limebeba hadhi. Angalia hata wewe binafsi ulipofika mahali pengine wamekuona kwenye ulimwengu wa roho uko, au walipokuchafulia mavazi yako wakayachana wakayaharibu. Ulipopata shida kwenye ulimwengu wa roho na hadhi yako, viwango vya kimaisha na namna ambavyo unakabiliana na nyakati zinazokuja mbele yako, kuna shida. Tangu pale ulipopata hiyo shida kwenye roho ya vazi lako na aina ya maisha yako mpata shida. Kwa sababu vazi la kiroho lina nguvu fulani ya kutusaidia. Okay, pointi ya tatu. Kazi za vazi la kiroho. Pointi ya tatu. Vazi linabeba aina ya roho ya aliyekupa vazi. Narudia. Vazi linabeba aina ya roho ya aliyekupa vazi. Isaya 61. Isaya 61. Nisikilize, maana nataka tuombe hapa. Kuna watu mavazi yao waliopo online, wengine wanafanya biashara, lakini kweli kwenye ulimwengu wa roho kuna vazi limepata shida. Hilo vazi la wokovu, hilo vazi baada ya kuzaliwa mara ya pili ulivikwa. Ulipovikwa, ngoja nikwambie, hilo vazi ulipaswa kukua nalo, unatakiwa kukua nalo. Yaani hutakiwi kulipoteza. Kuna mtu ananielewa eh? Hayo mavazi hutakiwi kuyapoteza. Okay. Isaya 61, nikuonyeshe kitu fulani pale. Isaya 61 mstari wa 3. Muangalie huyu mtu. Walikuwa wanapita kwenye wakati fulani. Sasa baada ya Roho wa Bwana Mungu kuja juu ya huyu, anaanza kusema vitu. Angalia mstari wa 3, tusome 1 2 3. Nimesema vazi linabeba aina ya roho ya aliyekupa vazi. 1 2 3, tusome mstari wa 3. Kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili kutukuzwa. Rudia tena, vazi 1 2 3. Vazi la sifa badala ya roho nzito. Okay. Tuzungumze hapo kidogo. Tuzungumze hapo kidogo. Unawezaje kubadilishana? Kama kumbuka nazungumza hichi kitu ni roho, si sawa eh? Sasa angalia. Wanawezaje kuondoa roho ya watu wanaolia kwa kuwapa vazi alafu waondoe roho? Maana yake, kumbuka, chochote ambacho ni roho kina replace nafasi ya roho. Unapopewa vazi la sifa badala ya roho nzito, maana yake vazi hili lina hadhi ya kuondoa huo uzito na mateso unayosikia.
Kuna mtu anaelewa? Hem, tusome tena mstari, tusome tena mstari. Kuagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Okay. Kwa nini wanapewa vazi? Kuondoa roho. Wafalme, kitabu cha Wafalme, tunamuona nabii pale. Wafalme wa pili 2. Wafalme wa pili 2. Wafalme wa pili mlango wa 2. Umepata? Mstari tunaomba ule wa 14 na wa 15. Mstari wa 14 na wa 15. Wafalme wa pili 2 mstari wa 14 na wa 15. Naomba tusome kwa pamoja. 1 2 3. Na hawa wana wa manabii waliokuwako Yeriko. Tuanzie 14. Akalitwaa lile vazi la Eliya lililomwangukia, akayapiga maji, akasema, yuko wapi Bwana Mungu wa Eliya? Naye alipoyapiga maji yakagawanyika huku na huku, Elisha akavuka. Na hao wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakimkabili, walipomuona walisema, roho ya Eliya inakaa juu ya Elisha. Wakaja kuonana naye, wakainama kifudifudi mbele yake. Okay. Siku zilizopita walikuwa wakimuona hawamuinamii kifudifudi, lakini leo ghafla wana wa manabii wanashtuka, wanamuona anakuja kule, wanamuinamia. Okay, Biblia inasema huyu bwana alikuwa ametoka wapi? Huyu bwana ni wakati Eliya anaondoka. Eliya alipokuwa anaondoka, moja ya kitu ambacho alimwambia, utakaponiona naondoka, utakaponiona naondoka, utachukua sehemu ya hicho kitu. Na hiyo sehemu ya hicho kitu alimpa nini? Vazi lake. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Alipompa vazi lake akaanza kurudi. Nisieleze hiyo story. Wakati anarudi akafika kwenye ule mto. Biblia inasema akasema, nataka kumuona Mungu wa nani? Wa Eliya. Sio Mungu wake, Mungu wa Eliya. Biblia inasema akagusa ile maji, alafu pakagawanyika, akavuka, akaenda. Wakati anatokea kule, watu wakamuona, wakaanza kusema ana roho ya Eliya. Okay. Ile roho hakuenda kukaa mahali akajifungia akaomba apewe roho ya Eliya. Ile roho ilikuja kwake kutokana na vazi aliloachiwa. Kwa hiyo vazi la wokovu anapopewa mtu au anapovikwa mtu, vazi la wokovu linakuwa na roho ya aliyekuvika. Okay. Tunapovikwa na Mungu vazi la wokovu, tunakuwa na roho ya Mungu inayotembea na sisi wakati wote. Mahali popote ambapo tunashindwa kukwama, tunashindwa kuvuka, ile roho inakabiliana na tunakokwenda. Ndio maana nasema vazi lake ni nguvu, lakini vazi lake ni hadhi. Inapokuwa ni hadhi, anaucheka wakati ujao. Kwa nini? Anapokuwa na lile vazi, anapokuwa anaelekea walioko kule na kilichoko kule, kikiona aina ya vazi linalokuja kutokea kule, kama lilikuwa huyu mtu anazuiliwa, ghafla linaachia, anapita. Kuna mtu ananielewa? Kwa sababu lile vazi limebeba nguvu, limebeba hadhi. Nne. Nne. Vazi linabeba agano. Nne. Vazi linabeba agano. Ezekiel 16 8 hadi 15. Ezekiel 16. Tusome 8 alafu tutasoma 15. Tusisome yote. Tusome mstari wa 8 alafu tusome mstari wa 15. Ezekiel 16 mstari wa 8 alafu wa 15. 1 2 3 tusome. Ehe. Basi Nilipopita karibu nawe nikakutazama, tazama, wakati wako ulikuwa wakati wa upendo. Nikatandika upindo wa vazi langu juu yako, nikakufunika uchi wako, nami nalikuapia nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu wako. Naam, nalikuapia nikafanya agano nawe, asema Bwana Mungu wako, ukawa wangu. Kuna mtu anaona mstari? Hebu angalia mwenzako, mwambie vazi linafanya agano. Okay. Tunapovikwa vazi la wokovu tunaingia agano na Mungu. Okay? Okay. Mstari wa 15. Mstari wa 15. Lakini uliutumainia uzuri wako, ukafanya mambo ya kikahaba kwa sababu ya sifa zako, ukamwaga mambo yako ya kikahaba juu ya kila mtu aliyepita. Ulikuwa wake. Mstari wa 16. Ukatoa baadhi ya mavazi yako ukajifanyia mahali palipoinuka, palipopambwa kwa rangi mbalimbali, ukafanya mambo ya kikahaba juu yake. Mambo kama hayo hayatakuja wala hayatakuwako. Kuna mtu anaona mstari? Kuna mtu anaona mstari? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Mstari wa 8 anasema alimvika vazi, lakini lile vazi aliingia naye nini? Agano. Hebu mwambie mwenzako kuna mavazi ya agano. Mwangalie usoni, mwambie mavazi ya agano. Okay. Alipompa lile vazi, Biblia inasema lilimheshimisha, lilimpa nafasi, viwango vya maisha, kiwango alichofika na nini. Ghafla mstari wa 15 akaanza kuyafanya yale mavazi, akayatumia vibaya. Biblia inasema akayachukua sasa, akaanza kuyatumia pia kujengea mahali pa juu. Alipoanza kuyatumia akajengea mahali pa juu, akaharibu. Mungu anakuja pale anamwambia ulivunja agano. Na ulipovunja agano sasa anaanza kumweleza na mateso na adhabu na mahali atakapopitia, anamweleza, lakini tatizo linatokana na mavazi. Mwambie mwenzako vazi la wokovu lililovikwa, lile agano bado lipo au limevunjwa, limeharibiwa, umevuliwa, umenyang'anywa, limeondolewa kwako? 5. Yani ondoke. 5. 5. Vazi linaambatana na utukufu wa jina lako. Vazi linaambatana na utukufu wa jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay. Tuangalie Ufunuo 19. Ufunuo 19 mstari wa 16. Ufunuo 19 mstari wa 16. Tunaona? Oka tusome 1 2 3. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Hebu turudie tena. Naye ana jina limeandikwa, lakini limeandikwa wapi? Soma, soma, soma. 1 2 3. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Ile mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana ni sifa. Okay? Lakini angalia, mavazi yanaenda na jina. Wakikuvua vazi wameharibu mpaka jina lako.
Hebu mshikie mwenzako, mwambie una vazi la wokovu. Mwangalie usoni, muulize una vazi la wokovu. Inapotokea kwenye ulimwengu wa roho, shetani amepambana na wewe, akajitahidi akakuondolea, akakuchafulia, akakunyang'anya mavazi, amekuondolea kitu kikubwa sana kiroho. Vazi la kiroho, vazi la wokovu limebeba hadhi, limebeba nguvu, limebeba heshima, limebeba jina na nguvu ya jina aliyekuvika vazi. Sasa angalia watu tulionao kanisani, Wakristo wengi sana waliposhindwa kulitunza vazi la wokovu, angalia kilichotokea. Kuna hali, kuna hadhi ya wokovu nayo imeondoka. Unajua wokovu hauna thamani sana saa hii, si ndio? Kwa nini? Kila mtu anajiita mlokole, shalom ni nyingi, Bwana asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Jizi linasema Bwana Yesu asifiwe, si ndio? Lizizi sikia Bwana Yesu asifiwe. Lile vazi la wokovu limeshafanyaje? Limeshapoteza nini? Hadhi. Kwa sababu gani? Waliopo ndani ya wokovu wengi wamelibomoa walipoharibu mavazi yao. Na walipoharibu mavazi yao, kilichotokea katika ulimwengu wa roho, heshima, hadhi imepungua. Kwa hiyo hata ule utukufu wa Mungu kutembea na wao haupo. Sasa angalia kwa nini shetani anafanya vita na watu wengi sana ambao wamezaliwa mara ya pili na wanampenda Mungu. Kawafuatilie, mara nyingine anaota nguo yake imechanwa, mara nyingine anaota amenyang'anywa nguo, mara nyingine anaota nguo zimeibiwa, si ndio? Si ndio? Weka fuatilie. Mwingine anaota amepigwa mpaka amechaniwa, adui ameenda akamrarulia nguo. Kwa nini? Kwa sababu shetani anajua akikudhuru kwenye ulimwengu wa roho, eneo la vazi, ameadhuru maisha yako na eneo unaloelekea. Kwa sababu ili ukabiliane na wakati ujao unahitaji vazi la wokovu. Ulishawahi kufikiri ni kwa nini tangu siku mtu anapoanguka kwenye dhambi alafu vazi lake la wokovu linapata shida, hapo hapo na mchakato wake wa kule anakoelekea na kukua kwake kiroho kunaishia hapo, anaanza kujikuta maisha yanaanza kuharibika. Ulishawahi kufikiri? Uliwahi kufikiri ni kwa nini maisha ya huyu mtu yanaharibika completely? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho kilichomzinga wakati amezaliwa kimeharibiwa. Na angalia kiroho, vazi tunalovikwa wakati tunazaliwa mara ya pili ndio vazi tunalotakiwa kuwa nalo, kukua nalo. Ndio maana anasema heri ayatunzae mavazi yake. Si ni sawa eh? Asije akaenda uchi. Wangapi mlishawahi kuota huko uchi? Wengi hawasemi. Lakini kwa kweli walishawahi kufanyaje? Kuota wako. Kilichodhurika ni vazi lako. Maadui wameamua kupambana na vazi lako ili upite kwenye umaskini. Na usipofanya prayer ya muda mrefu na kuhakikisha unarudi kwenye mazingira fulani, kwenye ile hali, kuna namna utafika mahali maisha yako yatakuwa magumu. Utake usitake, utapita mahali na hutaweza kukabili wakati unaokuja. Kwa sababu nguvu na hadhi ndio mavazi yake. Anaucheka wakati ujao. Huwezi kuucheka wakati ujao wakati huna nguvu kwenye vazi. Huwezi kucheka wakati ujao wakati huna hadhi ya kukabiliana na kipindi kinachokuja. Majira yaliyoko mbele yanategemeana na aina ya vazi. Vazi lako limebeba na kiwango cha heshima yako. Hebu angalia kitabu cha Ufunuo 3. Niko kwenye point ya 5. Angalia kitabu cha Ufunuo 3. Ufunuo 3 mstari wa 4.
Usichoke, namaliza sasa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ufunuo 3 mstari wa 4 umepata? Okay, tusome. Hapa kuna makanisa yameelezewa. Hapa alikuwa anazungumza na kanisa la Sardi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia mstari wa 4 alichokuwa na, au tuangalie mstari, tuanzie mstari wa kwanza twende mpaka wa 4 haraka haraka, maana nataka uone pale mstari wa 4. 1 2 3. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Sardi andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na hizo roho saba za Mungu na nyota saba, na yajua matendo yako ya kuwa una jina la kuwa hai. Kuna mtu anaona mstari eh? Ehe. Nawe umekufa. Uwe mwenye kukesha, ukaimarishe mambo yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimilika mbele za Mungu wangu. Basi kumbuka jinsi ulivyopokea na jinsi ulivyosikia, uyashike hayo na kutubu. Walakini usipokesha nitakuja kama mwivi. Anarudia kile alichokisema kule kwenye mlango wa 16. Wala hutaijua saa nitakayokuja kwako. Mstari wa 4 ambao nataka uone. Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioyatia mavazi yao uchafu, nao watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Ukisoma mstari wa 5 anasema yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe. Okay. Kumbe ili vazi unapolitunza, moja ni vazi linalohusiana sana na washindi wa vita vya kiroho. Kuna mtu ananielewa? Sasa angalia, anaeleza kwa hili kanisa, anawaambia mna majina ya watu walio hai lakini mmekufa. Tatizo lao lilikuwa kwenye nini? Kwenye vazi. Wana majina ya Petro, ya Yakobo, ya Yohana, ya Cecilia, ya Ayubu, ya nani, lakini katika ulimwengu wa roho mavazi yao, mavazi yamepata shida. Wanaambiwa nendeni mkaanze kupambana, rekebisheni mambo yaliyoko mbele, yapo, ninakuja sasa. Ili muweze kukabiliana wakati, tengenezeni mazingira ya mavazi. Halo, unahitaji kuwa kwenye level fulani ya maisha ya kiroho ambayo Mungu alikuandalia tangu mwanzo. Ulipozaliwa mara ya pili alikuvika vazi. Tafuta hilo vazi. Shetani alichopambana kufanya ni kukuvua vazi la wokovu, na saa zote anapambana, maana anajua wale walioshinda ndio wanaoenda na hayo mavazi. Kwa nini kanisa linateseka? Linasema Yesu hayupo. Angalia ujumbe wanapewa kanisa la Sardi. Wanaonekana rohoni, wanaonekana wapo, wana majina, lakini kwenye ulimwengu wa roho aina ya vazi walilokuwa wamepewa limepata shida. Wachawi wamepambana kuondoa vazi lako, waganga umeletewa mpaka watu wenye maagano ya kuzimu ili wapambane na vazi lako, wamelichana vazi lako. Natamani ujue hilo vazi linaporejea ndipo na maisha yako yanarejea kwenye mfumo na hali ya hadhi uliyokusudiwa kuishi. Shetani hichi anachofundisha hapa anaweza akawa anachukia sana. Unanisikia? Anachukia sana hichi ninachosema hapa. Sasa anajua huko duniani, huko kwenye maombi, kwenye maeneo mbalimbali ya makundi ya maombi, maeneo mbalimbali ya huduma za maombi, wako watu wanaenda lakini wamepoteza sifa. Na hawezi kuambiwa wameshapoteza sifa. Na shetani ameficha hiyo, wasiambiwa walishapoteza sifa. Wanapambana, wanahitaji kufanikiwa, wanahitaji kwenda level, wanahitaji nini, lakini shetani amesema wakati wanaenda hilo vazi walishalichana, walishaliharibu.
Ulichowahi kufikiri kwa nini Yesu moja ya jambo alilifanya wakati anapita kwenye ishu ya msalaba? Niliwaambia na nimekuwa nikiwaambia kila kilichofanyika na Yesu kilikuwa kina maana. Moja ya kitu ambacho kilifanyiwa vita pia ni mavazi yake. Yaliuzwa, yalipigiwa kura. Mnanielewa? Lakini kaangalia mavazi yake yalitolewa kwanza, alafu akavikwa na vazi jingine. Maana sisi tuna mavazi, kwenye vazi tulilovikwa kwenye ulimwengu wa roho tuna kitu kinachobeba ufalme. Soma huyu malaika alipofika pale alikuwa anazungumza habari ya roho ngapi? 7. Alikuwa amebeba roho ngapi? 7. Sasa angalia, moja ya kitu kilichokuwa kimeondoka pale ni aina ya roho iliyotakiwa kwenye vazi. Kuna roho iliyokuwa inaambatana na utajiri pale. Kuna roho ilikuwa inaambatana na uzima wao, ilikuwa imeshashughulikiwa kwenye vazi, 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 vazi. Ukimnyang'anya mtu vazi, ukilishughulikia vazi, ukiliharibu vazi, umemtoa mtu mahali alipotakiwa. Kila kitu weka fuatilie duniani, kila kitu, hata nyakati, majira pia yana mavazi yake. Ni ushamba tu wa watu hawajui kwamba hili vazi nivae majira gani, lakini kila majira yana vazi kwa jinsi ya kimwili kabisa. Na kila vazi nyuma yake lina roho. Janisikia? Nimesema kila vazi nyuma yake lina roho. Angalia kwenye kitabu cha Ezekiel 44 uone hawa watu waliambiwaje wakati wanaingia kwenye hema. Walikuwa wanapita, wanatoka kule, wanaingia katikati hapo, wanaacha watu, alafu wanaingia juu patakatifu. Wakiingia kwenye hema kuna kitu wanachoambiwa wafanye. Angalia kitabu cha Ezekiel 44. Angalia kitabu cha Ezekiel 44 mstari wa 17. Walipokuwa wanapita, vazi wanalotoka nalo kule kufika hapa watalivua, watavaa jingine hapa. Mnanisikia? Okay, tusome Ezekiel 44. Kama tumeshapata naomba tusome wote. Ezekiel 44 tusome mstari wa 17. Mstari wa 17. Mstari wa 17. 1 2 3 tusome, ehe. Hapo tutasoma na mstari wa 19. Anawaambia nini? Itakuwa hapo watakapoingia kwa malango ya ua wa ndani, watavikwa mavazi ya vitani, wala sufu haitakuwa juu yao, maadamu wanahudumu katika malango ya ua wa ndani na ndani ya nyumba. Sasa angalia mstari wa 19. Mstari wa 19. Ehe. Nao watakapotoka kuingia ua wa ndani, yaani ua wa nje na wa watu, ndipo watakapoyavua mavazi yao waliyoyavaa katika huduma yao na kuyaweka katika vile vyumba vitakatifu, nao watavaa mavazi mengine, wasije wakawatakasa watu kwa mavazi yao. Mshike mwenzako mwambie, unajua vazi linatakasa. Kwa mfano mavazi haya mimi nilivikwa wakati napewa uchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Sawa eh? Nilipowekwa wakfu ndio nilivikwa mavazi ya kichungaji haya. Stola, kanzu, mshipi, nikavikwa shati, nikavikwa kola. Ni mavazi ambayo napoyavaa ninakuwa kwenye level nyingine na kiwango kingine na heshima nyingine na roho nyingine. Nikimtamkia mtu kitu hapa sio kwa kawaida, na hicho kinachoenda kwake sio cha kawaida. Lakini pia nikikutana naye, nikimshika hivi, nikimwambia umesamehewa, nina uwezo wa kumtakasa. Biblia inasema yule mama aliyekuwa akitokwa damu aligusa upindo wa vazi la nani? La Yesu. Biblia inasemaje? Akapona. Kwa sababu mavazi yamebeba roho. Sasa sikia, wanaambiwa msitoke na vazi hilo mliloingia mkavaa Wakati wa huduma msiende mkacheza nalo huko, msije mkawatakasa. Lakini wakati mwingine sio kuwatakasa, ukicheza nayo yanaweza yakaleta laana kwa watu. Ndio maana mtu akicheza na kitu kama hichi amepeleka laana nyumbani. Maana mimi wakati fulani nisikia ndani yangu kuihamisha, kurudisha wapi? Kanisani, kutoka kwa Mungu, ili asije akaleta laana, ili asije akawa sababu ya familia yangu kuteketea, kwa sababu vazi linabeba roho. Sasa tulipopewa vazi la wokovu, kuna na aina ya roho tulipewa. Kuna roho ya kufanikiwa ilikuwa pale, Yesu alilipia msalabani. Kuna roho iliachiliwa pale ya uzima. Kuna roho iliachiliwa pale inayobeba nguvu, inayobeba hadhi. Kuna roho iliachiliwa pale ya heshima. Kwa nini shetani amefanya vita? Angalia kitabu cha Luka. Luka. Muone mtu fulani hapa. Luka 15. Luka 15. Kuna kijana fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kusoma kitabu cha Luka 15. Angalia. Huyu bwana alipoondoka nyumbani alitaka sehemu ya mali yote inayomwangukia. Biblia inasema akafanyaje? Akaenda akaitumia yote na makahaba huko akamaliza. Alipoondoka, moja ya kitu ambacho alipoteza ni vazi. Kuna mtu ananielewa? Okay, tusome Luka 15. Angalia wakati amerudi. Wakati amerudi. Mstari wa 22. Wanaambiwa nini wale watu? 1 2 3 tusome. Ehe. Lakini Luka 15 mstari wa 10 na mstari wa 22. Lakini baba yake aliwaambia watumwa wake, ehe, lileteni upesi. Lile neno pale upesi ndicho ninachotaka uone. Yaani sio kitu ambacho mnatakiwa kufanya kwa taratibu. Huyu alikuwa amepotea na sasa amerudi. Moja ya kitu ambacho anatakiwa kuvikwa cha kwanza. Hebu tusome 1 2 3. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu mguuni. Okay, akavikwa mavazi. Nini alipoteza? Kuna hadhi iliondoka, kuna nguvu iliondoka. Kumbuka alipokuja alisema sistahili kuitwa mwanao. Alikuwa hana nini tena? Hana vazi. Kuna watu wamebaki kuitwa majina ya watoto wa Mungu, lakini kwa kweli hawastahili kwa sababu hawana mavazi. Kama ilivyo kiroho, kuna vazi unalotembea nalo kutoka kwenye ukoo uliozaliwa. Ndivyo ilivyo kiroho, kuna vazi tunapokea baada ya kuokoka, baada ya kuzaliwa mara ya pili. Hili vazi la wokovu watu wengi wamelipoteza, tulitakiwa kukua nalo. Wana wa Israeli wanatoka Misri, wanaondoka, wanavuka Kanaani. Bwana amewapaka nguvu, amewaachilia uwezo wake juu yao. Biblia inasema wanaondoka miaka 40 wanatembea. Kafuatilie, hawakubadilisha mavazi. Wale waliotoka wana mwaka mmoja, walifika wana miaka 40, na aina ya vazi walilovaa ni lile lile, halikuchaka. Soma Kumbukumbu la Torati. Soma Kumbukumbu la Torati. Hili ni vazi nalotaka ukue nalo. Kama limepotea, maana yake kuna gharama ya kulirudisha. Unanielewa? Kuna mtu ananielewa? Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 21, angalia pale. Kumbukumbu la Torati 21, angalia. Oh, Bwana Yesu tusaidie. Mavazi ya wokovu yamepotea, yamechanwa, yameibiwa. Tunaenda uchi kama kite. Mungu tusaidie. Soma 21 mstari wa 13. 21:13. Soma hawa jamaa. Ehe. Anasemaje? Avue 1 2 3. Ehe. Avue na vazi la uteka wake. Wakati huyu mwana mpotevu alipoenda kule, alipokuja alikuwa na vazi la kawaida. Alitakiwa kuondolewa hilo ili avikwe la nini? La kwake. Alikuwa anaingia kwenye nyumba inayomhusu. Hebu mwambie mwenzako, hujavuliwa vazi la wokovu kavikwa la uteka. Halo? Nani ananielewa? Kuna mtu ananielewa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Nani ananielewa? Angalia Kumbukumbu la Torati 8. Wana wa Israeli waone hapa. Kumbukumbu la Torati 8. Hili ni vazi unatakiwa kukua nalo. Kama limeharibiwa na uzinzi wakati umeokoka, haijalishi uliokoka ukaanguka pale, vazi liliharibika. Uelewi. Watu wengi hawaelewi. Walipoinuka pale wakafunika kombe, mwanaharamu apite. Sikia, moja ya kitu umepoteza ni vazi, sifa. Okay, tusome Kumbukumbu la Torati 8. Na watu wengi sana hawaelewi mambo ya kiroho. Ndio maana yanatukosti. Mstari wa 4 tusome. 1 2 3. Unasemaje? Mavazi yako hayakuchakaa. Ngoja tuanzie pale juu. Tuanzie pale juu mstari wa 2. Anasemaje? Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Sasa mstari wa 4 anasemaje? Mavazi yako hayakuchakaa. Mwangalie mwenzako. Miaka 40 alivaa vazi hili. Kama amezaliwa mwaka huu, muhesabie miaka 40. Yaani, unanisikia? Umri wako wewe na kuzidi, unatakiwa kuvaa vazi la wokovu. Mnanielewa jamani? Hili ni vazi la kiroho, sio la kimwili. Ukivaa vazi la kimwili kila mwaka, ukikonda kidogo unataka ushone au ukaende kufanyaje? Kulifitisha liende na mwili wako. Vazi la kiroho tulilovikwa lilikuwa limebeba ukubwa wa kukua kwako. Kiwango chako cha kukua kinalingana na vazi lako. Ndio maana unatakiwa kukua kufika kimo cha Kristo. Sasa sikia, kimo cha Kristo imeambatana na aina ya vazi ulilovikwa. Kwa hiyo unatakiwa kukua na kufika. Kuna watu nimewaambia, kuna watu wengine wamevaa mavazi ya kiroho wakafika mahali yamewapaya. Hawajai, hawaenei, hawakuagi. Wengine wamevaa kama dera. Kwa hiyo hata wakifika mahali kuna vitu hawawezi kufanya. Maana wanaovaa dera kuna sana wewe. Na kuna wengine wanachomeka maeneo hata hayafai. Mnanielewa? Kwa nini? Kwa sababu vazi la wokovu, kiwango unachokuwa nacho kinaenda na wewe. Kuna mtu ananielewa? Sasa kiwango chako kikistak kiroho na vazi, kwa hiyo uwezo wa kukabiliana na wakati uliokuja, kama ulivuka pale jana kwa kuambiwa gonga maji yatoke, hapa uambiwi gonga, hapa unaambiwa kiwango cha kiroho, ongea na mwamba. Unanisikia? Lebo, unapovuliwa vazi, unapoharibiwa vazi la kiroho, umeharibiwa maisha unakoelekea. Ndio maana nafundisha hapa, Yesu alipokufa msalabani, moja ya jambo la aibu lilifanyika. Alivuliwa mavazi akawekwa msalabani uchi. Moja ya kitu alichokuwa analipia ni nini? Ni kulipa tena lile vazi.
la ufalme. Anasema ametununua kuwa wafalme na makuhani ili tumiliki juu ya nchi. Kafuatilia Biblia yako. Tunamiliki kupitia nini? Tunamiliki vazi la kifalme. Tunamiliki kupitia aina ya vazi la kifalme. Wafalme wana mavazi yao, wana rangi ya mavazi yao. Ilikuwa rangi ya zambarau. Walipomfikisha pale wakamvika, wakampiga, walipompiga wakamdhihaki, alafu wakamvua. Kwa nini? Walikuwa wanamwondolea hadhi. Wanaondoa hadhi ya nini? Kurudisha kwa kanisa. Kanisa halijaelewa kwamba vazi lile linatakiwa kurejeshwa ili kanisa lirejee tena. Yesu anarudi, yuko langoni. Kama Yesu anarudi, anataka kutukuta na mavazi aliyotuvika. Wengi tuko uchi, tunataka pesa, lakini hatuna kitu kinachotuconnect na pesa. Fedha ni mali ya Bwana, sio ya kwako. Vaa kile cha Mungu ili uweze kuwa na hadhi ya kuwa na pesa. Kumbuka wenye pesa wana hadhi ya kuwa na pesa. Kuna mtu ananielewa? Kuwa na mume unatakiwa uwe na hadhi ya kuwa naye. Kuwa na mke unatakiwa kuwa na hadhi ya kuwa na mke. Si kila mtu anapewa mume, si kila mtu anapewa mke. Kwa sababu kile kitu sio karanga. Unaweza kuikuta pale ukanunua. Ni hadhi. Uchungaji kama hivi sio kila mtu anapewa, ni hadhi. Unavikwa vazi, unavikwa nafasi, ni hadhi. Ukipoteza vazi umepoteza hadhi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka kurudisha. Ndio maana anasema heri akeshaye na kuyatunza. Oh, wengine hamtunzi tena, mlishaibiwa. Tunatakiwa kuyarudisha, maana wengi mmevikwa mavazi ya uteka. Nimesoma hapa, wengi mmevaa mavazi ya uteka. Mmetekwa na mizimu, mmetekwa na wachawi, mmetekwa na waganga, mmetekwa na mmewekwa kwenye nyumba ndogo, mmetekwa, mmewekwa kwenye maeneo, mmetekwa, mmewekwa mahali pa kutokuendelea. Yesu anataka kurudisha ile vazi. Akirudisha vazi lake, ile vazi limebeba sifa, ile vazi ni badala ya roho nzito, ile vazi ni badala ya umasikini, ile vazi limejaa utajiri, ile vazi limejaa neema. Oh, haleluya, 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 haleluya. Pokea ile vazi lirejee kwako. Likirejea, kuna aina ya maisha utaona na namna unavyokabiliana na siku na mazingira. Simama tuombe. Haleluya, haleluya, haleluya. Inua mikono yako. Hebu tumwabudu Mungu kidogo. Inua mikono yako. Hata wewe unayenisikiliza, unayenifuatilia online, inawezekana umepoteza vazi. Oh, napozungumza juu ya vazi, nazungumza juu ya kanisa duniani. Nazungumza juu ya kanisa Tanzania. Nazungumza juu ya kanisa East Africa. Nazungumza juu ya kanisa Afrika nzima. Yesu anarudi. Kama Yesu anarudi, anataka mavazi, lile vazi la wokovu. Wako manabii wamevua vazi la wokovu, wameendelea kujiita manabii. Wako wachungaji wamevua vazi la wokovu, wameendelea kujiita wachungaji. Wako wainjilisti wamevua vazi la wokovu, wanaendelea kujiita wainjilisti. Wako walimu wamejivua vazi la wokovu, bado wanajiita walimu wa kiroho. Hapana, lazima turejeshe vazi. Tukirejesha vazi, tunarejea kwenye neema ya hadhi ya kiroho. Pablo Shadabadaba. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Nataka umwambie Mungu, fanya jambo jipya. Ni jambo la kiroho, vazi ni jambo la kiroho. Mandori sita badaba. Yesu anarudi. Yesu anarudi. Unayenisikiliza, unataka kufanikiwa, Yesu anarudi. Kumbuka, huwezi Kufanikiwa nje ya neema yake, huwezi kufanikiwa nje ya uwezo wake, huwezi kufanikiwa nje ya utukufu wake. Ili uweze kufanikiwa katika yeye, lazima uvae vazi la wokovu. Paralabayata. Yeah. Shebralala seke. Fanya jambo jipya moyoni mwangu, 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 fanya, fanya jambo jipya moyoni mwangu, fanya jambo, fanya jambo jipya moyoni mwangu, sema fanya jambo, fanya jambo jipya moyoni mwangu, sema fanya, fanya jambo jipya moyoni mwangu, sema fanya, fanya, hey, hallelujah, moyoni mwangu, fanya jambo, fanya jambo jipya moyoni mwangu. Inua mikono yako ukiwa umefunga macho yako. Wewe unaweza kujua binafsi yako kama bado vazi la wokovu uko nalo au shetani ameliharibu vazi lako, au dhambi au kuzimu wameinuka wakaharibu vazi lako. Nataka moyoni mwako umwendee Bwana kwa moyo wako wote. Wewe unajua namna ambavyo umeshindwa kukabiliana na majira ya maisha yako na siku zako, kwa sababu umepoteza hadhi, umepoteza nguvu ya vazi ulilopewa. Jesus, Jesus, Jesus.
Uko hapa unahisi kama hilo vazi limepata shida, au uliota uko uchi, au limechanika, au umemwagiwa uchafu, limechafuliwa, au umevuliwa kabisa. Uko hapa, nasikia kuomba kwa ajili yako. Uko hapa wewe unayesikia, sogea huku mbele, sogea huku mbele, sogea huku mbele, alafu inua mikono yako. Jesus. Sogea tu, sogea tu, sogea tu. Merele reseme fanya kitu kipya. Maindarabaso. Inua mikono yako. Moyoni mwangu fanya jambo jipya mo. Nyie mliosogea, sogea tu, sogea mpaka hapa, sogea mpaka hapa. Mwana. Kila aliyezaliwa mara ya pili ana vita juu ya vazi lake la wokovu. Kila aliyezaliwa mara ya pili ana vita juu ya vazi lake la wokovu. Jesus. Inua mikono yako juu. Mandarabasaka. Inua mikono yako tu juu. Mandarabashuka. Kuna kitu Mungu anataka kukufanyia hapa tena. Wewe uliyekuja kwa moyo wako mbele za Bwana, Mungu anauona moyo wako. Mungu anakuona jinsi ambavyo ndani unaona, anasema heri akeshaye Jesus kuyatunza mavazi yake. Jesus. Wengine mmepata vita, wametokea wanaowachukia, mkaletewa watu wa kupambana na ninyi kwenye ulimwengu wa roho. Wamevaa vazi la kuwavua vazi, wamevaa ile roho ya kuwavua hilo vazi ili wawavike mavazi yasiyowastahili. Jesus. Wengine mmevikwa mavazi mabovu ya umaskini tu, mmevuliwa vazi la wokovu. Jesus. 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 Kuna kitu Mungu anatufanyia hapa. Jesus. Wengine mmenyang'anywa na wachawi, wengine mmenyang'anywa. Kuna watu kabisa wana roho, wamevikwa roho ya vita kuhakikisha wamekuvua hilo vazi. Jesus. Mfalme yuko hapa, mfalme wa wafalme ambaye vazi lake lilipewa jina lake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, yuko hapa, anataka kukusaidia dada, ili uweze kukabiliana na wakati ujao. Yuko ambaye niko anataka kusaidia mama, ili ukabiliane na wakati ujao. Yuko hapa anataka kukusaidia kukupa vazi. Rimayasa, rimayasa. Kuna watu malaika wameshatumwa hapa kuwasaidia. Wengine walikuwa wana majina yaliyo hai lakini wamekufa kiroho. Kuna vitu vimekufa. Biblia inasema myatengeneze mambo yaliyosalia. Kuna mambo tayari yalikuwa yameshaanza kukwama ya wakati ujao, ni yanakusubiri wakati ujao, lakini yalikuwa yameshakwama. Unapovikwa vazi hili na hayo mambo tena yanainuka, unaenda kupenya, unaenda kufanikiwa katika wakati ujao. Hebu imba tena na mimi. Umba, fanya kidogo, kuna kitu kinatokea. Upako na usikia ni mkubwa. Malaika watapita hapa kabla sijakuongoza maombi haya ya toba, watapita malaika hapa. Jesus. Na baada ya maombi haya ya toba, malaika watakuvika. Shetani atashangaa, Shetani atashangaa, shetani atashangaa kiwango unachoenda, viwango vya mafanikio, viwango vya heshima, hadhi unayopewa, nguvu za kiroho, nguvu za kukabiliana na maisha zinazoenda kuingia ndani yako ni nyingi. Tuimbe fanya, fanya kitu kipya.
Fanya jambo jipya.
Hebu imba mara mbili tena.
Moyoni
Mwangu
fanya jambo jipya moyoni mwangu. Sema tena mara nyingine, fanya jambo jipya moyoni mwangu, moyoni mwangu. Fanya jambo jipya moyoni mwangu.
Rudia maombi haya nyuma yangu. Rudia maombi haya nyuma. Sema, e Bwana Yesu, niko mbele zako. Niko mbele zako mchana wa leo, majira haya, ninakuomba unitakase. Ninatubu, ninatubu kwa namna ambavyo shetani na majeshi yake walifanikisha azma yao ya kuliharibu vazi langu la wokovu. E Bwana Yesu, naomba rehema, naomba rehema, nisafishe kwa damu yako, jina langu liandikwe upya kwenye kitabu cha uzima, lifutwe kwa upya kwenye kitabu cha waendao kuzimu, cha wenye dhambi. E Bwana, niandikwe kwa upya katika kitabu cha washindi. Ninakuomba nisafishe, nirejeshe ile furaha ya wokovu, ile hadhi ya wokovu, heshima ya wokovu, nguvu ya wokovu, mafanikio ya wokovu, kwa kunivika vazi la wokovu. Nivike tena vazi la wokovu lililobeba sifa na jina la wokovu wangu katika Kristo Yesu. E Bwana, walinivika vazi la uteka, sai malaika wako wanivue vazi la uteka, wanivike vazi la wokovu katika jina la Yesu.
Inua mikono juu. Omba, omba, omba. Kuna kitu kinatokea. Wako malaika hapa. Yes. Kuna wengine wanavuliwa kabisa. Hiyo lile vazi walilokuwa wamevikwa la uteka, wengine walivaa kutoka vizazi na limewafuatilia hata walipozaliwa mara ya pili, limepambana kuondoa lile la wokovu ili wavae tu lile vazi la vizazi, lile vazi la dhambi, lile vazi la uharibifu. Sai! Yes, ndio, ndio. Wengine mmepelekwa uchi katika ulimwengu wa roho. Walipambana wakawafanya muwe uchi,
Wamewanyang'anya maisha, wamewanyang'anya uwezo wa kukabiliana na maisha, wamewanyang'anya uwezo wa kukabiliana na maisha, wamewanyang'anya. Saa inatangaza, shetani sikia, kwa jina la Yesu, achia maisha ya hawa watu sai kwa damu ya Yesu.
Yes, ndio, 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 vazi la uteka. Nimeliamuru liondoke, nimeamuru liondoke, nimeamuru liondoke. Saidie pale. Yes,
vazi la uteka, ndio, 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 achia maisha.
Weka mkono hapo, kemea ilo vazi la uteka,
vazi la uteka, vazi la uteka, vazi la uteka. Wamekuvika ndio mavazi ya gereza, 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 gereza. Sai uvuliwe na malaika wakuvike mavazi ya wokovu wako kwa jina la Yesu. Achia vazi la uteka, ndio, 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 vazi la uteka walilokuvika, ndio, haraka, haraka uvuliwe, haraka uvuliwe, haraka uvuliwe, haraka uvuliwe, vuliwe haraka. Malaika wapite, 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 wapite. Yes, ndio, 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 mavazi yako yote yote ya uteka wamekupiga na umaskini. Yes, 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 ilo vazi la umaskini, ndio, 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 uteka, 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 wamekuvika, ndio, haraka, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Vazi ulilovikwa, vazi ulilovikwa na mizimu, na mizimu, na mizimu, wakijua utaenda na waganga, wameenda kwa waganga, wamekuvika hiyo kaniki, hiyo kaniki, hiyo kaniki, hiyo kaniki kwenye ulimwengu wa roho. Ndio, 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 mavazi yanayokupeleka kila mara unajikuta kwenu, kwenu, kila mara, kila mara, haya mavazi yanayokujumuisha na waliokufa, na waliokufa, na waliokufa. Yes, yes, mavazi yao acha, ondoka. Vazi la umaskini, vazi la ufukara, nalikataa na kuvika vazi la wokovu lilobeba hadhi kwa jina la Yesu. Achia shetani, achia, saidia pale, kemea. Yes, ndio vazi, vazi, ndio vazi la kwao, la kwao, la kwao, la kwao, haliwezi kukaa kwako, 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 kwako. Ndio, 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 nalikataa hilo vazi, nalikataa, nalikataa. Yes, mvue, mvue, naona wamemvika vazi baya, vazi bofu, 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 bofu. Ilo vazi, ilo vazi, ilo vazi, ilo vazi, ilo vazi ulilovikwa liharibu maisha yako, liharibu siku zako za maisha yaliyoko mbele. Wameyakabili, wameyakamata na vazi ulilovikwa na huyo bibi, huyo bibi aliyekuvika rohoni, rohoni, huyo bibi aliyekuvika ile vazi rohoni, namfuatilia, namshambulia kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto. Yes, fire, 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 fire. Vazi ulilovikwa, vazi ulilovikwa,
ndio, ndio vazi la huyo mchawi, vazi linalotokea, yes, kwenye asili ya ulikozaliwa, kwenye asili ya bibi yako mzaa baba, mzaa mama, kwenye asili ya babu yako mzaa mama, mzaa baba. Yes, yes, yes. Haya, haya, oyo, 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 achia, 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 enye kuzimu. Mavazi, mavazi, mavazi uliovikwa. Yes, naona kwenye ulimwengu wa roho waliovikwa mavazi mabaya ili kupitia na kuface uharibifu.
Kwa
jina la Yesu Kristo Nazareti, na hukumu na ondoa hiyo hali ya vazi la kichawi kwa damu ya Yesu. Toka! Achia, achia, achia! Mmemvika roho nzito, mmemnyang'anya neema, mmemnyang'anya mwendo, mmemnyang'anya mafanikio, mmemnyang'anya uwezo, nguvu yake. Achia! Tunarudisha vazi lake kwa damu ya Yesu.
Hebu inua mikono juu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Lile vazi. Lile vazi nililovuliwa nikaenda uchi. Napitia aibu ya kiuchumi, napitia aibu ya mahusiano, napitia aibu, napitia aibu, napitia aibu ya kiroho, napitia aibu
kwenye mafanikio. Uzao wangu unapitia aibu. Kwa jina la Yesu nakataa ile aibu inayotokana na kunyang'anywa vazi kwa jina la Yesu.
Inua mikono. Mungu yuko kazini, anashughulika na hiyo aibu. Yes. Kuna watu, kuna aibu ilikuwa imewekwa. Ndio. Ndio, wako malaika wanapita, wanawasaidia watu. Mbingu zinakusaidia. Mbingu zinakusaidia. Mbingu zinakusaidia. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Ndio. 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 Kuna watu pia walienda maeneo mbalimbali wakapoteza vitu, wakapoteza neema. Saa hii Mungu anawasaidia. Yale maeneo ya kiroho uliyonyang'anywa vitu, saa hii malaika wanapita, wanarudisha, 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 wanarudisha kupitia vazi, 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 vazi unalovikwa. Aibu inaondoka. Aibu ya kiuchumi na ikataa kwako, aibu ya kifedha, aibu ya afya, unapitia magonjwa, na kataa hiyo aibu ya kiafya, na kataa hiyo aibu ya kimafanikio, aibu ya kukua kiroho, aibu ya kuongezeka kwa jina la Yesu, aibu ya elimu na kataa.
Aibu ya kihuduma na ikataa, na ikataa, na ikataa. Vazi rejea, vazi rejea. Vazi la mfanyabiashara unayenisikiliza, nalitangaza kurejea vazi lako la kibiashara walilokuibia wafanyabiashara wengine, walikuvua mjini, walikuvua shambani. Natangaza lirejea vazi lako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea vazi lako la kibiashara.
Natangaza pokea vazi
ulilonyang'anywa kwenye mahusiano. Unaanza mahusiano haya na hayasimami, yanavunjika na kurudishia vazi, vazi lako la kuwa mke kwa jina la Yesu, vazi lako la kuwa mume kwa jina la Yesu, vazi lako na alirudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hilo vazi lirudi, vazi lako la utajiri, vazi lako la heshima,
pokea. Vazi lako la utajiri, pokea.
The mighty name of Jesus. Hebu mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Wewe uliyekuja mbele na wewe uliyeketi huko, mshukuru Mungu. Fungua kinywa chako mwambie Yesu asante. Fungua kinywa chako mwambie Yesu asante. Na wewe ambaye unatufuatilia moja kwa moja mahali ulipo, mshukuru Mungu sasa. Unaweza kumshukuru Mungu kwa njia ya sadaka tunapoenda kumtolea Mungu matoleo yetu. Unaweza kumshukuru Bwana. Chukua sadaka yako uliyeko hapa na chukua sadaka yako uliyeko online, tuweze tumtumikie Bwana. Na unaweza kutoa sadaka kwa M-Pesa, wewe ambaye uko kwenye online saa hii unatufuatilia kwa huduma hiyo, Unaweza kutoa kwenye namba yetu ya kanisa, nambari ya kanisa ya M-Pesa 0748 0748 77 66 63, 07 0748 0748 77 66 63. Wakati huu tunapokwenda kumtolea Mungu, toa sadaka yako, mshukuru Bwana mahali popote. Toa sadaka, Mungu amekurudishia vazi lako la wokovu. Toa sadaka tunapokwenda kumshukuru Bwana kwa shukrani zetu. Basi wakati huu tunapomshukuru Bwana kwa shukrani zetu, taendelea tena kumwambia Bwana, sioni haya kwa Bwana, maana kwake nitang'ara, mti wake sitakana, ni neno imara. Msalaba ndio asili ya mema, hapo nitatua mizigo, nina uzima. Twende tukamwabudu na kumwimbia Bwana, tumsifu na tutangaze ushuhuda wa msalaba wakati.